Kwa sababu asilimia nyingi wanasumbuliwa sana na maradhi. Wakati unambeba wewe unampeleka hospitalini, umelazwa, ukiruhusiwa, ukirudi nyumbani unamkuta mwingine naye kaumwa. Kwa hiyo watoto wote wana, yani anapoumwa huyu inabidi uwabebe wote uwapeleke. Anapotumia huyu dozi na huyu umpe, wakati wewe ukimpa yule mmoja, wakati yule anapona, hao wengine lazima waumwe. Au uko hospitalini unaletewa, umemwacha mzima lakini utaletewa na yeye ana hali mbaya.
Pili, nilipopata mapacha watatu, imeniwia maisha kuwa magumu kutokana na changamoto mbalimbali. Kwa mfano, maradhi. Wakipata maradhi huwa wanaumwa wote kwa pamoja. Ndio, sasa katika ukienda hospitali ukimpeleka mmoja, kesho unarudi na mwingine. Sasa changamoto kwenye kipato, kipato ni kidogo sana. Unaenda kutafuta labda unaenda kibaruani unapata shilingi 3,000 5,000 kwa siku. Kuja kuwapambania wale watoto kwenye mazingira yao, malazi, mavazi inakuwa ni changamoto.
Lakini wakiumwa, maanake gharama, kuanzia gharama za matibabu, gharama za nini, za kununua vyakula, chakula, malazi, mavazi, kidogo inakuwa changamoto kwa maisha yetu ya kijijini, hasa kwa yule mama tuliyemwona jana.
Hasa changamoto kwa maisha kijijini kwa watoto wachanga zaidi, kama ni mapacha, wakiugua kwa mara moja ni wote. Naomba serikali iweze kuwasaidia watoto hawa, familia hiyo.